Katika wanazuoni wapo wamegawa majini ya aina tatu. Majini wana kabila nyingi, kwa sababu majini ni wengi kuliko wanadamu. Nilisema hilo mwanzo wa darasa zetu. Lakini kwa haraka haraka wamewagawa makundi matatu makuu. Kuna majini as jini, wako na mipango yao na mishughuli zao, hawana habari na mtu, kama unavyoona wanyama wa porini, si ni wanyama wale, lakini wako huko hawana habari. Hawa ndo wale majini wale ambao wamezagaa majumbani, wamejaa wapi, wamejaa wao, wako na mambo yao ya ujini dini tu, maisha yao. Alafu kuna majini yanaitwa mashaitani. Haya ni yale yameamua kufanya uhuni, usela, ushenzi, yanaitwa sheitani. Yale mambo yake ya kijini kaona hayamtoshi, anajishughulisha na mengineo ambayo sio ya kijini, ya kibinadamu. Mwizi yeye, mchawi yeye, sawa, mzinzi yeye, sijui nini yeye, huyo anaitwa sheitani. Alafu kuna wengine wakaitwa maruhania, maruhani, Waswahili wanaita ruhani. Hawa wao wakajifanya sisi hatujatosheka na ujini, ila si twende tukasaidiane na wanadamu katika mambo mazuri, wanajiita maruhani. Mtu akiwa na jambo lake zuri, nao wanaingia kusaidia, sawa. Ndio hata wale mashaitani wakimuingia mtu upenda kusingizia, mimi ruhani, mimi sio shetani, mimi ruhani. Hapo kufafanua kidogo kwa haraka haraka tuelewe hivyo. Na huu mgao sio lazima ndo uwe hivyo, hii katika jitihada, katika research za ulama. Kwa hiyo wale majini ndo wale maumari wale wanaishi majumbani, wanazurura mitaani huko nini nini, kwenye maji, wapi, maporini, huku chini ya ardhi, hapa ardhini, juu angani, wapo. Lakini wao na mambo yao, habari hawana. Wanaswali, wanafanya mambo yao nini nini, kwa sababu wengi Waislamu. Alafu kuna hawa mashaitani, hawa majini nao wana ngazi zao. Alafu kuna hawa mashaitani. Hawa mashaitani hawa bwana, akiasi sana anatoka ushaitani, anatoka anapanda cheo, anaitwa ifriti. Anaitwa nani? Huyo kwa ifriti huyo. Huyo ndo balaa. Akivuka hapo anaitwa maridi. Maridin. Mimre na dari, Katikati kuna alifu. Na yuko mmoja nilimsikia anasema anakuwa maridi ndo anakwenda kwenye ifriti. Lakini nilipopokea mimi anaanza kuwa ifriti. Ukisikia ifriti naelewa huyo shetani kapinda yani. Sio jasiri, mshenzi sana. Yaani kama ni wale wahuni ndio yule sijui kashakuwa teja, sijui kijugu kabisa. Haelewi yani. Wewe fikiria Mtume za sallam anatoka Maka anaenda Baitul Maqdis, Isra na Miraj. Msafara wake yuko na malaika akina Jibrili nani? Idhraa ifrita, alimwona ifriti kashika moto, anaambia mimi na lengo lake mimi naenda kumdungua Muhammad. Sijali kuna Jibrili. Unaona ifriti alikuwa mshenzi. Yeye anaogopa kule kuna malaika, kuna Jibrili, kuna Mikaili.
Wale jamaa wanaweza kunimaliza mara moja. Yeye afikirie, anakiwasha tu. Katoka anamtimua, anamwahi mtume tu, akampige. Sira kwenye Isra na Miraji tumeelezana elezana na tumesikia huko. Ndio Jibril anamwambia, unaona yule ifriti yule? Yule anakutafuta wewe tu, ana lolote. Mpuzi tu. Soma dua hii uone. Hivi hivi uweza naye. Na huyu ndo kama kampanda mtu wewe. Bismillahirrahmanirrahim. Wewe unasoma sio ndo umeanza sio qul huwa ilayya samuna. Wewe unasikia huko wa anna minna salihun wa nikisoma naye anasoma. Hiyo shenzi kweli kweli. Alielewi hilo. Inaonekana sasa uwe na volti za juu, high volt, au sio? Wewe hapo tukitaka picha nzuri angalia hapo. Katoka anamfukuza nani? Eti akampiga na mwenge wake ule moto, kashika kuni lake la moto ile. Ndio maana sikusema ile mambo mengine yale tunaogopa kuyasema sema ovyo. Usikurupuke kurupuke kujifanya mimi mtaalamu, mimi mtaalamu. Alafu kumbe mtu bwana jini, kumbe kakumbwa na ifiriti. Hata kama alishika kijinga anamfukuza mtume. Wewe na mimi tiba yenyewe ufanye kicha Mungu, unafanya kwa sababu ya kupata hela. Si atakufanyaje? Nyiradi zenyewe hata za asubuhi na jioni, huo udhu dakika 5 ukae nao. Ndio unaenda bwana. Kul akutizama. Shehe wangu mmoja asema na siku moja waliambiwa msomeni wewe Yasini. Na wanafunzi wenzake Sheikh awatuma msomeni Yasini wal Qur'an al Hakim. Jini akapanda akaangalia, ayuha tulab, enyi wanafunzi, ukajua wapi mgonjwa wa Kiarabu? Ambaye msisome Qur'ani hivyo pepere pepere pepere, hapana, bal qulu, emsemeni hivi Yasin wal Qur'an. Anawafundisha yeye kusoma. Wakati she bwana turekebishe, anasoma yeye sasa, unaweza tumsomee sasa, pumbavu, mwambie aondoke sasa. Sheikh akasema ndo akaondoka. Au sio kaniuliza swali imekuwaje kwenye Qur'ani huku kauli ya shehe imeshinda? Hayo mambo yanataka ukae darasani utaelewa. Wewe unaweza ukasoma wewe. Siku moja hapa hapa Kariakoo nyumbani kwa Sheba, mtu kapandisha, wamemleta pale, wamemshika, shanga uraswa muono. Haya, hatufanyaje? Labda tumsomee. Sema anatupotezea muda huyu bwana. Akachukua kitabu chake, sio mlaza. Timua zako, umeona hii? Si tunahangaika nayo. Kwani jini kabaki? Yeye kamwekea tu kwa kichwa. Ayo, umeona timka zako, si tunahangaika na hii bwana, usitusumbue. Karudisha kitabu kafunua. Ndio mtu kapona hivyo.